Hii kitabu ndugu yangu hakina kurasa nyingi, kidogo sana, kina kurasa ndogo tu, kurasa 25. Hiki hapa hiki. Ukibahatika ukajua kukitumia hiki kitabu hapa, nakuuzia password katika somo la hisabati. Hata ukiwa Mwanza, ukiwa Dar es Salaam, ukiwa Salasala karibu na mimi, ukija kwangu mwanao anaanzia kwenye kitabu hiki. Hii ndio foundation course. Hawa ni grade 4, ndio grade 5, grade 5, 6, 7. Hiki ni grade 5, 6, 7. Hiki hapa ni grade 3 na 4. Wanaanzia hiki. Mimi falsafa yangu ile ile, ukinipatia masaa 6 kukata mti, masaa 4 nanoa shoka ya Abraham Lincoln. If you give me 6 hours of chopping down the tree, I will spend 4 hours sharpening the axe. Hivi vitabu nashindwa kuviuza kwa sababu moja tu, usipokuwa na maelekezo ya kutosha una misuse. That's why nimeamua kuviuza nikiwa na backup ya video na backup ya vitu vya kutosha. Hivi vitabu hivi. Kwa sasa hivi nitawapatia wanafunzi wangu. Yaani kuna wazazi wale ambao wanataka kuwa mentored wa Mahundi, mimi naweza kumsaidia mwanangu nyumbani. Nikikuelekeza unamsaidia mwanao. Hii kitabu hii ni kusimuzi, hii nawapatia wanafunzi wangu. Kuna wazazi sasa hizi ni wanafunzi wangu wamekubali kabisa, Mahundi mimi bwana naweza, na wanaweza, wanawasaidia watoto wao. As long tu nitakupatia maelekezo, fanya hiki, siku ya kwanza fanya hivi, siku ya pili fanya hivi. Akitoka hapo mtoto tunaanza wapi? Tunaanzia hapa. Ngoma hizi hapa hizi. Hesabu sio ngumu, patu promo. Hapa tunaanza kwenye table hapa. Hapa hata tukitumia wiki moja, mimi naambia mzazi usiwe na wasiwasi, usiwe na hofu. Hawa hata miziki ya kina Diamond, ya kina Harmonize, sio kina nani, hawaisikii siku moja kuishika, wanarudia mara nyingi. Mwambie mwanao ashike aimbe 9 times 1 9, 9 times 2, usichoke mzazi. Sasa nawasaidia hivyo kwa sababu kuna wazazi wengine ni magenius, yeye anataka mwanae akishika table leo, kesi, wanafunzi wana vituko, leo anataka kashika table ya pili na ya tatu vizuri kabisa, ukamuuliza kesho kutwa amesahau. Sasa naambia mzazi tulia, ni kitu cha kawaida, cha kawaida. Kwa hiyo sasa hivi nina darasa la hii ni mentorship kwa wazazi. Na hizi video unazoziona hapa, wao wana video nyingi zaidi wanapata, sababu kuna video hizi za maelekezo, step 1, step 2, step 2. Sasa hizi tunaanza na hii course ya kwanza, Foundation Course for Mathematics, Module 1, Speed and Accuracy. Hii imekuiva. Hamna vitu vigumu tu, ila kuna tabia tunaitengeneza. Na kwenye tabia tunasemaje? In creating new habit, what is very important is repetition, not perfectionism. Hatuangalii perfectionism hapa, tunaangalia repetition. Saa gani afanye maswali mangapi kwa muda gani. Hiki kitabu tukimaliza, mwanafunzi akimaster hii project hapa hii. Hii hapa, hapa kuna karata hapa. Kana mwanao, hii ndio edutainment, inaitwa edutainment. Unakaa na mwanao mnacheza. Mimi kwa mfano hapo nishaona ni 9 mara 4. Kwa nini? Huku chini kuna vinamba vidogo vinaona hizi karata. Unaonyesha mwanao. Mnakaa mezani mnacheza na mtoto wako 9 huko 9 times 4. Mimi nimeona, nimeonaje? Akisema 34 naambia no, the answer is 36. Kwa nini? Kuna kijibu kwa chini hapa kidogo kimeonekana. Kwa ni mchezo ambao lengo letu lile lile tu, kuwasaidia hawa watoto wafike sehemu waseme hakuna somo jepesi kama somo la hisabati. Kwa wale wanafunzi wangu sasa wanapata package ya kwanza hii hapa, anapata package nyingine ya table hii hapa, anapata hii hapa. Alafu anapewa nyingine hii sasa hizi ndio kwa kutengeneza understanding. Wale wazee wa concept wale humu nitatumia sana concept of number na nini, na kupatia hivi hapa hivi. Hivi hapa. Kwa hiyo package hapa naipata. Hii ni kwa wale wanafunzi wangu ambao wapo kwenye mafunzo. Hao ni wazazi, na wafundisha wazazi kwa kufundisha watoto wao. Na tuna project ya muda mrefu tu, kama hiyo tegemea sio leo kesho kutwa malize, hapana, sio kweli. Sababu hapa darasani kwangu sawa sawa hawezi kuja watu wote. Hadi sasa hivi ni wanafunzi, yani sitaki wanafunzi wengi vile kwa sababu mpya siwezi kufundisha wanafunzi wote. That's why hii ndoto yangu itimie, nataka nifanye mentorship kwa nyinyi wazazi pia, mwasaidie watoto wenu hapo nyumbani. Wazazi mnaweza, na nikwambie tu hesabu ni somo, hisabati ni somo jepesi mno. Jitie moyo, usivunjike moyo, inawezekana. Kama hutaki kuwa mwanafunzi au upo kwenye group langu, sasa mimi nipe tu vifaa vyako hivyo vya kazi, nitatumia mwenyewe na video labda. Hii hapa ngoma shilingi 100,000. Video nakupatia hizi hapa 100,000. Mafundisho napata kwenye video, nasikiliza mwenyewe, namsaidia mwanao. Kazi nyepesi mno hapa. Hii vitabu bwana, tukivitumia vizuri, tukimaliza hivi inakuja module 2, factors multiple and multiple. Ndani yake kuna LCM, kuna GCF. Tukimaliza hapo tunaingia fraction. Fraction tunapiga mle.
Sehemu kama tano sita za fraction. Kuna meaning of fraction, kuna types of fraction, kuna equivalent fraction, kuna how to compare fractions. Tukimaliza hapo sasa tunakuja kitu kinaitwa operations of fractions. Baada ya hapo kuna word problems of fraction. Asante sana. Mimi ni kushauri tujiunge kwenye darasa letu la kuwasaidia watoto wetu. Darasa hili ni maalum kwa wale wazazi ambao wanao watoto wamemaliza darasa la 4 wanaingia la 5 kwenye speed and accuracy, au mwanao yuko la 6 la 7 ila hajui multiplication table, division na hana kazi kwenye masomo ya somo lake la hisabati. Foundation course for teaching and understanding mathematics. God bless you. Mungu akubariki sana. Na ndoto siku moja ifike wanafunzi waseme hakuna somo jepesi kama somo la hisabati. Chao.